Kiungo wa Zoo Kericho Michael Madoya amesema kwamba lengo lake msimu huu ilikuwa ni kuwaonesha Wakenya kwamba hakushinda tuzo ya mchezaji bora msimu uliopita kibahati. Mchezaji huyo alifunga mabao 14 msimu huu na kusaidia Zoo kusalia kwenye ligi.
Madoya Michael, Zoo FC.
Michael Madoya alitajwa kama mchezaji bora wa ligi kuu ya kandanda nchini kwenye tuzo za ligi kuu mwaka wa 2017, jambo ambalo baadhi ya mashabiki wa soka nchini hawakubaliana nalo. Madoya anadai kwamba wengi walikuwa na shauku na yeye, sababu kuu ikiwa huo ulikuwa ni msimu wake wa kwanza kwenye ligi kuu.
So probably walikuwa wanashangaa huyu ni nani, nao kama amekuja tu hivyo na akawin.
Mwaka mmoja baada ya kupokea tuzo hilo, Madoya amewakosoa wengi kwa kufunga mabao 14 katika msimu wake wa pili kwenye ligi. Nyota huyo anadai kwamba motisha yake kuu ilikuwa ni kuwakosoa waliofikiria astahili tuzo hilo.
What really motivated me ni kutaka kuchange attitude ya watu that nilipewa award yenye sikustahili kupata. So I wanted to prove them that really nilikuwa na deserve hii award, si ati nilipewa.
Kiungo huyo wakati wa Zoo Kericho anadai kwamba anaangazia kuwa mchezaji bora wa kati nchini Kenya.
Hiyo ndio fit nilikuwa nataka this year, but imeniponyoka kidogo. But come next year I'm still working on that. Nataka niweke historia kuwa top scoring midfielder kwa ligi.
Madoya amewapa sifa wachezaji wenzake kwa usaidizi waliompa msimu uliopita.
Hakuna venye ingeni affect like ati watu wanaongea hivi ama watu wanasema hivi. Actually kama kuna kitu imenispur on this year ni hiyo criticism. Hiyo ndio imenifanya imenipush kabisa.
Nyota huyo anasaka kuisaidia Zoo Kericho kumaliza kwenye 8 bora kwenye ligi msimu ujao. Robinson Okenye, KTN Michezo.